Chalamila ambaye yeye atazungumza ni kwa namna gani swala la ulinzi na usalama likoje.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Albert Chalamila. Nimekuja kwenye kituo hiki kwanza kutimiza wajibu mkubwa sana wa kidemokrasia katika nchi yetu ya Tanzania kwa kuchagua viongozi wetu kwa maana ya Mheshimiwa Rais, kwa maana ya waheshimiwa wabunge na kwa maana ya waheshimiwa madiwani. Nimekushapiga kura yangu kama mnavyoona baada ya kujiandikisha hapa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni mkazi halali wa mkoa huu wa Mbeya. Lakini jambo la pili la muhimu ni kwamba swala la ulinzi na usalama katika mkoa wetu liko zaidi ya 770%. Kwa maana ni kupo shwari sana. Hata mimi mnaponiona hapa, kwanza nimekuja kwa mguu kutoka nyumbani, nimetembea barabarani kwa mguu nikiamini kabisa kwamba hakuna mdudu wa aina yoyote wala raia anayeweza kutikisa ama kutishia maisha yangu au maisha ya Mtanzania wa aina yoyote. Lakini sambamba na hilo, tunaendelea kuwasisitiza Watanzania wote na hasa wa mkoa wetu wa Mbeya kwamba wakishapiga kura wala wasirudi sana nyumbani kama ambavyo wengine wamekuwa na misimamo hiyo. Mimi msimamo wangu kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, wakishapiga kura watembee kifua mbele kurudi kwenye shughuli zao za kila siku. Leo kama una duka lako kafungue duka, kama una shamba lako nenda kalime, kama una kwenda kanisani nenda, kama unakwenda msikitini nenda, kama unataka kwenda mazoezini kapige zoezi vizuri, kama unataka kwenda kukaa na kunywa bia mbili kunywa bia zako vizuri, na kama unataka kwenda kufanya shughuli zako zingine kapige shughuli zako vizuri. Lakini ifike tu wakati kwamba watu wanaosema kwamba wapo hapa watalinda kura zao hapa, hawatatoka hapa, nyinyi ndugu zangu wanahabari, wala msiwe na mashaka nao. Lakini waulize swali moja, ukichukua pesa hata zingekuwa bilioni 1 ukienda kuweka benki, huwa unakaa nje kuanza kulinda pesa zako benki? Si kuna watu ambao wamekuwa signed kulinda hizo fedha benki? Sasa wewe ni nani mpaka uje uwe mjuzi wa ulinzi wa hiki kinachoendelea leo? Na ndio maana Tume ya Taifa ya Uchaguzi tuiamini kwa weledi wake, kwa ukomavu wake, kwa ushupavu wake, kwa sababu kwamba imeteua watu watakaofanya shughuli zao vizuri. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa nimepanga vikosi sawa sawa. Nimepanga vikosi sawa sawa. Nimemsikia asubuhi mgombea mmoja akimpigia simu mkurugenzi wa uchaguzi wa hapa jiji kwamba amegundua kwamba kuna baadhi ya vituo mawakala wake wamefukuzwa. Naomba niseme si kweli, na anasema atavaa mabomu na kuambatana na watu barabarani. Mimi ninamruhusu avae mabomu na nina uhakika kabla hajafika dakika 5 atakuwa amesambaratishwa na hilo bomu. Na hili nawaambieni ukweli, sitaogopa diwani, sitaogopa mbunge, wala sitaogopa mtu yoyote. Kama ni ulemavu leo nitaanza na viongozi wao, na kama ni wanakosema kwamba tutamwaga damu, nitataka lita 7 za damu zimwagike kwa huyo anayehusika na masuala hayo mengine. Kwa hiyo jana na leo na kesho ni utawala binafsi wa kamati ya usalama ya mkoa, na mtu yoyote asija kaniingilia kwenye sekta hiyo ataumia vizuri sana. Lakini niendelee kuwatoa shaka kwamba hata nyinyi waandishi wa habari mnaweza mkawindwa na kutafutwa na mtu akasema nyinyi ni CCM, nyinyi ni Chadema au nyinyi ni Kafu. Naomba niwaelezee ukweli kwamba mpo salama kwenye mikono salama. Hakuna mtu yoyote yule atakayefanya janga la aina yoyote. Hata hapa kama muamini hili, watuguse hata kwenye hapa tu tulipo, basi mtaona jinsi ambavyo tumejipanga vizuri. Wala tuhitaji majeshi mengi sana kushughulikia hili. Tunahitaji uchache, busara, akili, hekima, nguvu za pamoja, lakini huku tukimweka Mungu mbele. Na waombea sana Watanzania wote waweze kuhitimisha zoezi hili vizuri na kwa usalama.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, kuna hili swala, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mbeya, kuna hili swala la kukosekana kwa mitandao, labda kuna kuhusika kokote kwa serikali labda kuhakikisha kwamba mitandao inazimwa?
Ni ukweli usiopingika kwamba mara nyingi sana swala la mitandao huwa linakuwa hivyo lilivyo hata kabla ya uchaguzi. Mimi kuna wakati huwa naweza nikaenda benki naambiwa subiri kidogo kwa sababu mtandao uko chini. Lakini wakati mwingine pia kwenye simu zetu unaweza kukuta WhatsApp haifanyi kazi. Lakini vile vile unaweza kukuta kwenye mitandao tu ya kawaida ya internet za kawaida hazifanyi kazi. Lakini swala kutofanya kwa mitandao kazi jana limehusishwa moja kwa moja na uchaguzi. In fact mimi kama mwenyekiti wa kamati hii ya usalama sijapokea taarifa yote ya maandishi inayoniambia inayonieleza kwamba hali iliyotokea jana ama na leo inayoweza kuendelea inahusiana moja kwa moja na tukio la uchaguzi. Nachoendelea kuwasisitiza Watanzania wote na hasa wana Mbeya kuendelea kuwa watumiaji wazuri wa mitandao hii ambayo wanaitumia. Waitumie vizuri kueneza amani, waitumie vizuri kuleta mshikamano, waitumie vizuri kuleta undugu, waitumie vizuri kujadiliana masuala ya maendeleo katika mkoa wetu na masuala ya maendeleo katika nchi yetu.
Tutumie vizuri kumsihi Mungu aweze kuwa sehemu ya uchaguzi wetu, aweze kuwa sehemu ya taifa letu na si vinginevyo. Kwa hiyo kwa swala la mitandao, si pasi na shaka naweza kukiri kwamba mimi sio msemaji wa TCRA, lakini kwa ujumla ni kwamba kwa mpaka jana na mpaka leo hatujapokea taarifa yoyote yenye linki au yenye uhusiano na kilichotokea na masuala ya uchaguzi unaoendelea.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hali halisi kwa ujumla tangu zoezi hili limeanza maandalizi mpaka leo siku ya kupiga kura, hali ikoje kwa ujumla ya usalama mkoa wa Mbeya?
Ninyi wenyewe ni mashahidi kwamba mmeshakuwa hapa Mbeya kwa miaka mingi sana, na mnaweza mkawa mmekwisha kuwa mashahidi wazuri kwamba hali ya usalama ikoje. Hatusemi kwamba kutakuwa kuna mtu mmoja anayeweza kuchukua jiwe na kurusha hapa na kurusha pale, lakini ajue anapotumia mkono kurusha jiwe, pia kuna mtu mwingine naye ana mikono pia kuchukua jiwe na kurusha jiwe. Sasa wewe unaweza kurusha jiwe, mimi nisirushe jiwe.
Na mtazamaji, mpaka sasa umemsikia mkuu wa mkoa akiweza kuzungumza hapo masuala mbalimbali ya ulinzi na usalama. Na kwa hapa Mbeya kwa sasa sina la ziada, tunakwenda katika vituo vingine kuendelea na swala hili la uchaguzi.